Nikawa juzi niko live TikTok, nikawa nahubiri, alafu mwanadada mmoja Mtanzania akakuja pale akasema, baba, mimi nina mjamzito hapa, baba mtoto amemkataa, mimi nafikiria nimtoe huyu mtoto kwa sababu sijui nitapata wapi malezi ya huyu mtoto, nimeshindwa kabisa baba. Nikamuuliza, nani analisha ndovu? Ni Mungu. Nani analisha nyati na sokwe mtu? Ni Mungu. Nikamwambia, sasa wewe unafikiria tumbo lako ni kubwa kuliko la ndovu ama la nyati? Hapana, basi Mungu ako na wewe.
Amen.
Mungu hajashindwa kulea huyo mtoto.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kweli nilimwombea na nikampa unabii kuhusiana na maisha ya huyo mtoto.
Amen.
Na tunavyoongea sasa hivi wako wazima na Bwana anaendelea kuwatia nguvu.
Amen.
So muda mwingine tumekosa hili neno, ndio maana shetani atatujaza maneno yake.
Amen.
Muda mwingine umekosa hili neno, ndio maana shetani anakujaza huzuni. Wapata kuona mtu ameketi mwenyewe kwenye room namna hii, anakaa anakaa anakaa, alafu amsikia anasonya. Wewe umekaa umeketi mwenyewe pale unatafakari, alafu unasonya, unakumbushwa mambo, unakumbushwa vile mjomba mdogo alikuambia, unakumbushwa vile ulitupiwa vyombo vyako nje, unakumbushwa, alafu hapa ningekuwa na bastola. Ni shetani huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekosa neno la Mungu. Wacha nikwambie siku moja, na namalizia na huu shule alafu tufunge neno letu. Siku moja nimefika mwisho nikasema najiua. Nilienda nikafungua kabati nikaona na kisu kimoja kishapu. Nikasema baba, nimejiondoa duniani nipokee. Nilikileta nikasema kabla nijidunge na nguvu, hebu nijaribu pole pole. Nilisikia kisu bwana ni kikali. Nikasema hapana, alafu nishindwe kufa. Huo uchungu nani atakayobeba? Nikasema wewe Jeremia mjinga wewe, regesha kisu ndani ya kabati. Haleluya. So okay, ni nini kilinifikisha hapo? Ni ile kukosa kukuwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba wakati wowote ambapo unajua kwamba Baba wa milele yuko na wewe, hilo ni neno pia la kukupa nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukipitia changamoto, dunia ikukatae, ulimwengu ukukane, kila mmoja akukatae, watu wakuwekee ukuta, watu wakuwekee migongo, mwambie wewe ni baba yangu.
Amen.
Umeniambia ni utafute uso wako, haujaniambia ni utafute mgongo wako.
Amen. Amen.
Ina maana mikono yako umeninyoshea, ina maana unanitazama, haujanipatia kisogo.
Amen. Amen.
Uko wapi Mungu wangu? Wewe ni msaada wangu, naomba nikuone.
Amen.
Ndio maana mimi huwa nawaambia, huwa nikimwambia Yesu naomba nikuone, lazima ajitukuze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu naomba nikuone, lazima ajitukuze.
Amen.
Kwa nini? Yeye ni Baba wa milele, mshauri wa ajabu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mshauri wa ajabu. Mshauri mwingine anaweza kuja akakwambia, mwache huko huyu mzee mwenyewe hata meno sijui yako mangapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama siku moja nikawa napita mahali nasikia mtu anabishana na mume wake. Mama anamwambia bwanake, wewe nakwambia wewe afadhali ungepatiwa masikio 32 alafu kapatiwa meno mawili makubwa. So unajua masikio ni mawili na meno ni 32. Sasa anamwambia afadhali ungepatiwa masikio 32 na meno mawili makubwa. Kwani ni shetani ama ni pepo la kuzimu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema jameni, huu ni ushauri aliopatiwa muovu wa kumvunjia nyumba yake. Ndio maana anamwambia mume wake namna hii. Haleluya. Sasa siku zozote zile, kabla kufanya ushauri ama uamuzi wowote, nenda kwanza kwa Mungu. Nenda kwa Mungu wa agano lako, muite, atakujibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika changamoto yoyote, katika mapito yoyote, ama saa ingine by the way sio changamoto tu ndo zinafanya tumtafute Mungu. Saa ingine hata tunamtafuta Mungu kwa ajili ya kumshukuru. Haleluya. Saa ingine tunamtafuta Mungu kwa ajili ya kumwambia Bwana, hizi fedha umenipa, napenda nikutumikie na zingine. Nipatie maarifa ya kukutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo atakushauri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kaa kaa tu ukashangaa, unapatiwa msukumo wa kuleta mabati, ukaleta mabati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
So Mungu ni mshauri wa ajabu, Mungu ni baba wa milele, Haleluya! Lakini tukumbuke na tusisahau huo ukuu wake ulitabiriwa kakiwa bado ni kadogo kama huyu. Sasa huyu mtoto anabeba kitu kikubwa. Wewe katika mapito yako Mungu anakuita mtoto wake. Haleluya! Wale wote waliolikubali neno la Yesu walifanyika kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anakuwazia mema. Mungu ana mipango mema na wewe katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Makofi mazuri kwa Yesu. Na huo ndio mwisho wa neno letu. Mumebarikiwa, mjabarikiwa? Basi wapi shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu? Amen.